Lengo kuu la kikao hiki ni mwendelezo wa usimamizi wa sheria ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ya mwaka 1999 ikiwa na malengo mbalimbali ndani yake katika utangamano wa jumuiya. Mojawapo ni kuwa na soko la pamoja kwa maana ya common market. Jambo hilo tumelizungumzia humo na kuweza kuangalia ni mambo gani ambayo nchi wanachama wanaweza wakakubaliana nayo. Lakini pili, swala la vijana, labor, wafanyakazi, labor migration, kwa maana ya kutoka kwenye nchi wanachama kuja katika nchi yetu na nchi nyingine zozote zile. Lakini tumezungumzia swala pia la kuhusiana na mafao, hifadhi za jamii, kwamba mfanyakazi anapofanya ndani ya East Africa awe na uwezo wa kutoka na mafao yake hapa kama anaenda kupata Kenya au nchi nyingine Uganda na nchi za jumuiya wanachama, aweze kuhama na mafao yake kwa maana ya ile mifuko. Lakini tumezungumzia pia swala la vijana kupata fursa mbalimbali za ajira, na ikiwa ni pamoja pia na swala la vijana kupata kuwa na exchange program, kwa maana ya kubadilishana wataalam vijana kuja kwenye nchi za jumuiya wanachama. Lakini sambamba na hilo pia kuna mambo mengine mengi ambayo tumezungumzia, ikiwa ni pamoja na maelekezo yaliyokwisha kuwahi kutolewa na forum hii ya mawaziri wa Afrika Mashariki kupitia secretariat, pamoja na resolutions au maazimio yaliyopita ya vikao vilivyopita. Sasa tunaangalia katika kila nchi imetekeleza kwa kiwango gani, ikiwa ni pamoja na utekelezaji wa sheria ambayo ni mkataba wa kimataifa unaohusiana na masuala ya kazi, International Labour Organization Convention, pamoja na East African Treaty, jinsi gani ambavyo nchi wanachama wamekuwa wakitekeleza mambo ambayo wamekuwa wakiazimia na kukubaliana katika vikao. Sisi Tanzania tumesisitiza katika hayo maeneo kuweza kuangalia sana uhalisia wa mambo, hata kwenye masuala ya vibali vya kazi tumezungumzia nayo pia kwamba tu harmonize zile sheria zinazohusiana na utoaji wa vibali vya kazi, lakini ikiwa pamoja na kuwa na harmonized fees, yani kwa maana ya gharama ambazo zimekuwa harmonized za uombaji wa vibali vya kazi. Katika mjadala wote kwa pamoja tumekubaliana mambo mbalimbali, lakini zaidi tu kubwa ambalo sisi kama nchi yetu ambalo tunaweza tukaenda nalo. Kwanza nchi yetu tumeendelea kuangalia umuhimu sana wa kuwanufaisha Watanzania wawe ndio sehemu ya kupata fursa, kama jinsi ambavyo tunafungua milango hii tukiangalia kwa umakini zaidi kwamba katika jumuiya mbali na fursa za pamoja, lakini Watanzania pia tuweze kuona kwa kuangalia kwenye hali zao na kuwaendeleza zaidi ili nao wawe sehemu jumuishi ya kupata manufaa zaidi. Ukienda kwenye masuala ya ajira, Watanzania tuone na wenyewe wanapata share yao katika jumuiya ya Afrika Mashariki. Lakini tukienda kwenye maeneo ya uwekezaji na fursa mbalimbali nazo pia tunaangalia sana pia nchi yetu tutakuwa na nafasi gani katika hilo. Kwa hiyo tunaenda kwa umakini, lakini pia kwa makubaliano ya pamoja kama jinsi ambavyo umeona vikao vimeendelea vizuri sana na nchi nyingi katika maazimio ambayo makatibu wakuu walikaa na kujaribu kuyachakata kwenye hatua ya sasa, nayo pia tumefika kwenye hatua ya mawaziri na maeneo mengi umeona kwamba tumekubaliana, lakini bado tunaendelea na mijadala ya mambo mbalimbali. Nimefurahi kwanza kuja kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wangu Jenista Mhagama, lakini kwa ofisi ya Waziri Mkuu kwa ujumla na maelekezo ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Nilichojifunza leo katika vikao hivi, kwa sababu ni cha mawaziri, leo nimekuja kwa capacity kwa niaba ya naibu waziri, ya waziri wa nchi Jenista Mhagama. Nimejifunza kwamba kwa Afrika Mashariki kwenye eneo la ajira tuko vizuri sana. Kazi, ajira, lakini pia kwenye eneo hilo la mifumo ya uratibu wa masuala mazima ya kazi na fursa. Kwa nini nasema hivyo? Nimejaribu ku take reference kwenye nchi nyingine. Nchi nyingine hawana ile mikopo inayotolewa, kwa mfano zile schemes mbalimbali za wajasiriamali, fedha zile zinazotolewa, mafunzo kwa vijana kwa maana ya internship, lakini pia mafunzo ya wanagenzi kama program zinazotolewa kwa sasa zaidi ya bilioni 9 Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan ameitoa kwa ajili ya vijana wengi kwenda kujifunza. Nimejifunza pia kwamba wenzetu hawana utaratibu wa namna ambayo wanaweza mbali na kutoa fedha mikopo ile ya elimu ya juu, lakini hakuna programu ambazo, na pengine sasa wanaanza nao kuboresha program za kuangalia vijana kwenda kwenye mafunzo kazini, lakini zaidi kuwatengenezea fursa mbalimbali. Kwa mfano kutengeneza makampuni, hiyo hawajakuwa na. Kwa hiyo naweza kuona kwamba fursa nyingine ambazo zimeweza ku open up ni hizo ambazo za vijana wa kwetu sisi kwa Kitanzania kuanza kuwatengenezea utaratibu wa namna gani wanaweza wakajiratibu na kupata fursa sasa za kwenda nje ya nchi.
kwa maana ya kufungua ile mipaka yetu na kwenda kuona jinsi gani tunaweza tukagrab fursa za nje ya nchi. Kwa hayo nimeweza kuona kwamba kumbe tunaweza tukawa tunasemwa huko nje kwamba masuala ya ajira Tanzania ni mtambuka, ni swala la kidunia, la Afrika Mashariki pamoja na dunia nzima. Changamoto zipo katika kila nchi, lakini nafurahi kuona kwamba tuna hatua kumbe kwenye miradi ya maendeleo. Nimeona jinsi gani ambavyo vipaumbele vinawekwa kwa kwetu sisi hapa. Miradi mikubwa hii mnaifahamu, vijana wamepewa sana fursa. Kwetu huku imeelezwa kabisa kwamba ni vijana wanapewa fursa hizo, na kwenye maeneo mahali ambayo miradi inatekelezeka wanapewa fursa vijana wa Tanzania. Hiyo kesi iko tofauti kwa nchi nyingine, na ndio maana kumekuwa na struggle kubwa ya kutaka ku open up, tufungue mipaka ili tuweze kushirikiana kwenye masuala ya ajira, lakini tunaenda kwa umakini mkubwa kwa maelekezo ambayo wakati wote viongozi wetu wakuu wamekuwa wakitupa hapo. Vikwazo kimsingi kwa makubaliano kama haya, yani sehemu ambayo yote ina vikwazo vitakuwa tabled kwenye secretariat na vitakuwa sehemu ya mjadala wa mawaziri ama levels mbalimbali za wataalamu. Vikwazo hivi vimeondolewa kwa sababu tayari tumekwisha kuingia kwenye makubaliano zilivyokuwa tabled mezani, kwa mfano masuala ya work permit tayari tumekwisha kuyajadili na tumekubaliana katika kila nchi, sasa mwenendo wake upo. Lakini kuna standards ambazo zimekuwa established kwa maana ya ni namna gani tuweze kuenda kwenye masuala ya common market. Je, ni katika bidhaa zote, ni katika kuuza huduma pia, kwa mfano kwenye maeneo ya kwamba sasa kuwe na free movement of labor, lakini pia mtu kama anaenda kutoa huduma kwenye nchi nyingine, jinsi ambavyo tumeona wataalamu wetu pia wameshauri kwamba tuliangalie hilo ili ile freeness isije kafika sehemu pia katika nchi baadhi zikaathirika kwa ajira zile kuondolewa na wale wazawa wakakosa. Kwa hiyo tunaangalia tu vizuri, lakini vikwazo kimsingi kwa kweli kwa kupitia platform hizi ndizo zinatatuliwa. Kwa kweli vikwazo hakuna na tunaenda vizuri katika hatua hiyo kuweza kuhakikisha kwamba Tanzania katika aspect hizo za masuala ya uchumi, ujumuishi wa uwekezaji, uangalie zaidi sheria na uhalisia wa nchi husika. Na tumesisitiza hata kwenye hotuba yangu mwishoni kwamba sisi Tanzania tumependekeza kwamba mambo yote haya yanapofanyika yashirikishe wadau. Wadau wa kwanza ni nchi yenyewe, lakini ya pili ni wale ambao wako kwenye sekta yao ajira, waajiri, wafanyakazi wenyewe kupitia trade unions, lakini pia washirikishwe watu mbalimbali, wananchi wenyewe, ili inapoenda kuwa ni mjadala kwa ujumla tuamue kwa maslahi ya nchi yetu Tanzania, lakini pia kwa Watanzania wenyewe. Kumekuwa na mekanizmu nyingi ambazo zimefanyika. Kwanza tunamshukuru sana nchi yetu Tanzania kupitia wataalamu wake kwenye swala la COVID-19, uviko 19, udhibiti wake umekuwa mzuri sana. Serikali imeleta chanjo, imeendelea kuhamasisha watu waweze kupata chanjo ili kuepukana na madhara hayo. Lakini pia katika eneo ambalo lilisababisha uchumi kushuka uliotokana na madhara ya COVID, kwa maana ya viwanda labda maeneo mengine kufunga au kudolola kiuchumi, mwingiliano wa watu, biashara, lakini pia kusafiri. Hayo yote yalikuwa ni madhara baadhi yaliyotokana na uviko 19. Sisi kama serikali tumeendelea kujipanga kuhakikisha kwamba vijana wetu hawa wanatafutiwa fursa za ajira na kazi. Na kwenye sekta ya kilimo umeona Rais Mama Samia Suluhu Hassan amepeleka zaidi mkono wake hata katika fedha hizi zilizotoka hivi karibuni. Ameenda ku strengthen kwenye maeneo ya afya ili tuweze kupata tiba sahihi kuepukana na madhara hata yanapotokea ya athari ya COVID isionekane kwa kiwango kikubwa. Chanjo zimeendelea kutolewa nchi nzima, lakini pili tumeendelea kutoa vifaa kupitia fedha ambayo Mheshimiwa Rais ameitoa, vifaa tiba. Lakini sambamba na hilo kumekuwa na program nyingi za kuweza kuwapa vijana fedha kwa maana ya mikopo ili waweze kujikimu na kujisaidia wao katika kunyanyua uchumi. Lakini umeona pia kumekuwa na mabadiliko mengi makubwa ya sheria, ikiwa ni pamoja na kupunguza kwa kasi bei ya mafuta, pamoja na kufanya mapitio mengine tena kwenye tozo na gharama na ushuru mbalimbali. Lengo hii yote mikakati inafanywa kwa ajili ya kunyanyua uchumi wa nchi na kuwafanya vijana waweze kupata sasa nafasi ya kukimbilia fursa mbalimbali ambazo zinatolewa.